Wamechoshwa na hali ya mmomonyoko wa maadili na wamepanga mikakati ya kukabiliana na hali hiyo. Baadhi ya wananchi wa eneo hilo wanaeleza vitendo vinavyolalamikiwa.
Uvutaji wa bangi mingi umekithiri mtaani, unywaji wa pombe umekithiri sana mitaani, na linakithiri kila siku zikiendelea kwenda. Inapelekea sasa mpaka vijana wadogo wanakaa na mimi nakwenda najifunza kwanza kuvuta sigara, inafika hatua mpaka na yeye anakuwa anamiliki sasa pesa ya kununulia sigara au bangi au kwenda kununua pombe ambazo sasa za bei rahisi, akina Double Kick au sijui akina Keivanti, anakwenda anatumia kisirisiri mpaka na yeye anakuwa mkufunzi juu ya hayo mambo.
Kweli changamoto hizo zipo, na kuwa kuna watu wanakuja na mabodaboda kama hivyo, wanakuja wanapora simu, wanapora nini, lakini ukitazama hasa changamoto hizi, hata na wanetu pia mitaani wanashiriki. Kwa maana nyingine, mtu utamkuta yeye ndo mwenye nyumba, anakiona kikundi hasa kimekaa chini ya baraza au kimeweka mazoea pembeni ya baraza, hatoi mashirikiano kwa kutolea taarifa kwamba hapa kwa siku fulani analokamatwa. Utakuta kile kikundi anakipenda kwa sababu anafanya biashara, wale watu wananunua uji au aidha wananunua maandazi, kwa hiyo anaona ni kama wateja wake anaowauzia, lakini baadaye hajui kama wanakaa pale, ikifika usiku wanaachiliwa. Hizo ndo changamoto.
Diwani wa wadi ya Migombani Joseph Jacob Oware amefafanua zaidi juu ya suala hilo.
Sisi kama viongozi wa wadi sasa tumekuja na mikakati mipya kwa kutumia kikundi chetu cha polisi jamii. Tunawaeleza wananchi wazi kabisa kwamba ili kukabiliana na vitendo hivi ambavyo vinapelekea mmomonyoko wa maadili, mila, silika na desturi za Kizanzibari, ili kukabiliana na hayo sasa tumekuja kivingine, na yeyote atakayechukuliwa hatua manake asije akalaumu. Na bahati nzuri juzi tumefanya mkutano wa hadhara, tumewatangazia wananchi kila mmoja aseme na mwanaye. Lakini kibaya zaidi, kuna watu sasa hivi vijana kutoka Mboriborini, kutoka maeneo ya Denja, kutoka maeneo mbalimbali ambao sasa hivi wamefanya kichaka chao katika eneo la Migombani. Bangi zinavutwa na mambo mengine ya kihalifu yanafanyika.
Nikiripoti kutoka Mpendae, wilaya ya Mjini, mimi ni Salha Ramadhan wa habari za Mawio.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamsaka kijana mmoja mkazi wa Karakana akidaiwa kudhalilisha na hatimaye kutoroka kusikojulikana. Mwanaisha Bakari anasimulia.
Kijana aliyefahamika kwa jina moja tu la Rashidi, anayekisiwa kuwa na umri wa miaka 35, mkazi wa Karakana, anatafutwa na jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi kwa tuhuma za kuwadhalilisha watoto wawili wa kike, mmoja mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 5 na mwingine mwenye umri wa miaka 3 kwa kuwachezea sehemu zao za siri. Tukio hilo limetokea juzi mchana huko Karakana, wilaya ya Mjini. Wakizungumza na Mawio, wazazi wa watoto hao wanaeleza hali ilivyokuwa.
Nilikuwa nimelala ndani natazama TV, sijapata usingizi. Kuna ndugu yangu anamwambia ndugu yangu mwingine, anasikia huyu kavuliwa chupi na mjomba Rashidi. Hiyo mimi kusikia vile nikamwita mwanangu nikamuuliza, tu ananiambia Karashidi kaniita. Nilikuwa nimekaa kwenye hozi, kanipeleka chumbani kwake, akafunga mlango, alafu akanibeba akaniweka kwenye kitanda, akanivua chupi, akavua chupi yake, akachukua chupi yake akaitia mafuta, nataka kujitia, akapiga kelele, nikakuita mama, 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 nikaanadia sasa kulia, akanishusha mbio, akanivalisha chupi, akaniambia hasi nani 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 nenda. Nami kiufupi nilivyosikia hiyo hali kwanza, miguu yote inanitetemeka, nilikuwa hata sijui hata nilikuwa nahisi vipi. Kwa usiku wa kucha sijalala, namtizama yeye tu, kitoka tena hapo nje kashajua watu wanamzungumzia yeye tu, basi mimi nilikuwa ninaumia. Sasa bidi sisi twende zetu kituoni.
Mie nilikwenda kutupa taka nyuma, nikawa naona mwanangu kuingia ndani, kumbe yeye ndo kapita, ndo kamchukua kamwingiza chumbani kwake, lakini ndio hivyo, nimeenda ndani, nimemwahi, nimemkuta anavua chupi, mtoto ana mwaka 1 na miezi 5.
Sheha wa shehia ya Karakana Juma Othman Abdallah amekiri kuripotiwa kwa suala hilo pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Aliponifuata, kwa vile haya masuala mimi huwa nimeogopa sana, ikabidi mimi nimwandikie barua aende polisi, sababu ndo serikali kila siku inapiga kelele dhidi ya masuala haya. Kwa hiyo mimi nasihi vijana au watu wote kwa ujumla wachane na mambo haya, si tabia nzuri.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, tukio hilo limeripotiwa katika kituo cha polisi Ng'ambu. Nikiripoti kutoka Karakana, mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Mwingine naye anaswa huko Dole kufuatia msako mkali wa ulinzi shirikishi. Juma Ture anatupasha.
Kijana Ramadhan Joseph Peter umaarufu Ramadete mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Miwani wilaya ya Kati, 40 yake imetimia baada ya kutiwa mbaroni na vijana wa ulinzi shirikishi zoni ya Dole akiwa na furushi moja na nyongo 64 za majani makavu yanayosadikiwa kuwa ni dawa za kulevya aina ya bangi. Kijana huyo alikamatwa juzi akiwa katika maficho ya mashamba ya miwa ya chuo cha mafunzo yaliyopo Kizimbani kama wanavyosimulia vijana hao.
Tulitoka na askari shehia tulikuwepo doria katika mizunguko yetu, tukaja zetu mpaka kituo cha magereza, tukapigiwa simu inavyosemekana mle kwenye msitu wa miwa ya magereza kuna mtu anakata bangi. Tukalizunguka lile eneo lote, tulikuwa nao askari shehia, tukamkuta jamaa anakata, akajaribu kukimbia, akajitishia tishia visu. Walijumla alikuwepo watu watatu, tumefanikiwa kumkamata mmoja akiwa na kete 64 na furushi ilikuwa moja.
Hatua tulizochukua, tuliondoka naye pale mpaka kituo cha polisi cha Dole, upande wetu ambaye askari shehia akakabidhisha askari wa Mwera, akamchukua akampeleka Mwera.
Wito wetu kwa serikali waviunge mkono vikundi vya ulinzi shirikishi, kwa sababu wanafanya kazi ambazo zinaleta mafanikio katika jamii, kwa sababu lengo ni kuondoa matatizo katika jamii. Zanzibar bila madawa kulevya inawezekana. Kwa hiyo tunaomba juhudi zao ili tuondoshe masuala haya ya madawa kulevya Zanzibar.
Sheha wa shehia Kizimbani Juma Suleiman amekiri kuwepo hali hiyo katika shehia yake na ametoa wito kwa vijana.
Sasa hivi hili swala limefurutuana, lakini sasa uuzaji sio vijana wa hapa, hao wametoka Miwani hao. Nafikiri huku ndo wamefanya kwenye maficho yao. Askari jamii wajitahidi tu na serikali tujitahidi kuyafanyia kazi haya maswala kwa sababu yamezidi.
Wakati Mawio inatuma taarifa hii, mtuhumiwa yupo chini ya ulinzi kituo cha polisi Mwera kwa hatua za kisheria. Nikiripoti habari za Mawio kutoka wilaya ya Magharibi, ni mimi Juma Ture.
Ajali za barabarani nazo bado zimeendelea kukatisha uhai wa watu na kupelekea wengine ulemavu wa maisha. Huyu hapa Ridhiwana Hamisi anaripoti.
Mtu mmoja amefariki dunia hapo jana wakati akipatiwa matibabu hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja baada ya kugongwa na pikipiki eneo la Radio 1 Daraja Bovu. Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja Ali Azizi Masudi anaelezea namna walivyompokea majeruhi huyo na kuaga dunia.
Tulipokea majeruhi aliyejulikana kwa jina la Abasi Abdallah Saleh, miaka 68, mkaazi wa Daraja Bovu. Amepata majeraha kichwani pamoja na miguuni. Majeruhi huyo alifariki na mwili wake tayari umeshakabidhiwa kwa ndugu na jamaa zake kwa ajili ya mazishi.
Kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Richard Tadei Mchomvu amethibitisha ajali hiyo.
Pikipiki namba Z 148 NF aina ya TVS ikiendeshwa na mtu anaitwa Mustafa Haji, yeye ana miaka 21 wa Daraja Bovu, alimgonga mtu anaitwa Abbas Abdalla aliyekuwa anavuka barabara na kumsababishia majeraha. Alipelekwa hospitali, lakini bahati mbaya alifariki dunia. Kwa hiyo mtuhumiwa ameshikiliwa hivyo kituo cha polisi pale Mwera. Tunaendelea na uchunguzi, atafikishwa mahakamani. Chanzo cha ajali ni uzembe wa mwendesha pikipiki. Hakupaswa kuwa mwangalifu na kuhakikisha kwamba kama kuna kitu kiko mbele yake asimame kipite. Wito wangu kwa waendesha pikipiki, nataka niwajulishe tu kwamba wamepewa nafasi ya kufanya biashara ya pikipiki bodaboda, lakini bahati mbaya ni kwamba wanaikosea haki kwa sababu wanaendesha pikipiki bila kufuata sheria, taratibu na kanuni. Wanakuta sehemu ya zebra wanapita, sehemu ambayo kuna kona wanaendesha kwa rafu, sehemu ambayo wanatakiwa kuingia barabarani wanaingia bila kuangalia. Sasa niwatake tu wazingatie sheria na taratibu, vinginevyo hii biashara itakuwa ngumu kwao.
Kutoka Radio 1 Daraja Bovu, wilaya Magharibi A kwa Mjini Magharibi, Rizwana Hamisu, habari za Mawio.
Shukran Ridhiwana Hamisi. Na tukamilishe kipindi cha Mawio kwa taarifa yake Khadija Khator.
Wakazi wa eneo la kituo cha daladala uwanja ndege wameeleza kuchoshwa na adha wanayoipata, huku wakieleza kusikitishwa kwao na uongozi wa manispaa ya Magharibi B kushindwa kutekeleza ahadi walioiweka waliokubaliana na wananchi wa eneo hilo. Baadhi ya wakazi hao wanaeleza kinachowaathiri.
Kituo cha basi uwanja wa ndege kimeletwa hapa, tumekubali kwa sababu jinsi walivyotuambia na ahadi walizotupa kwamba pataboreshwa, patatiwa lami, patafanywa njia ya mabasi na itawekwa njia ya watu abiria kuingia na kutoka. Leo hakuna. Mvua hizi zimeanza mwaka wa pili, hatuna raha. Nyumba akipita mtu yoyote nje haamini kama nyumba hii inakaa watu. Leo sisi wenye nyumba Hii tunabidi tuingie nyuma kwa majirani, tutokee nyuma. Ukitaka kutoka na gari huwezi, madaladala yamekukabili, hayakubali huku wala huku. Njia imeharibika, mabonde, matope. Sasa mvua kama hizi non stop, maji yote ya mvua yanaingia ndani, kwa sababu magari yanapopita kama mawimbi yanaingia ndani, hatuwezi kutoka. Mashimo yanazidi, kuna uzima lakini kuna ugonjwa.
Majirani wote wanasikitika juu ya suala hili la barabara lilivyokuwa imechimbika mno sana, ni hatari kwa wananchi. Kwa hiyo tunaomba wanaohusika na suala hili, sidhani kama hawayajua, wanayajua sana, walishughulikie, na mvua bado zinaendelea. Haizuru, tumesikia tetesi kwa watu kwamba kituo kitahama, sijui kinapelekwa mbele, lakini lini? Hata tukiweka kifusi kinakwenda chote na maji, geti lote limeoza chini.
Hapa hakuna njia isipokuwa kiwanja hichi kiboreshwe na barabara ya nyuma kutoka kule kwa Kira kama walivyopangiwa kuingia kutoka iwe iwepo hiyo, labda kutakuwa na usalama. Tushapiga kelele, washakuja wote wote wanahusika mambo haya, tushapiga mpaka mapicha tushaletea. Kwa hivyo hakuna moja kinachofanyika. Mwaka tatu nakwenda sasa hivi.
Kufuatia malalamiko hayo, Mawio ilizungumza na afisa mwandamizi Baraza la Manispaa Magharibi B, Ameri Ali Haji, na kutoa ufafanuzi juu ya hali ya hapo.
Sasa hivi serikali inaendelea na jitihada kubwa sana za kuimarisha hii miundombinu ya barabara, lakini vikiwemo vituo vya daladala. Sasa eneo linalozungumzwa ni moja kati ya eneo ambalo tumeshalitembelea na tumetembelea chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kampuni hii ya CCECC ambayo inajenga vituo vya daladala vingi katika mkoa wetu wa mjini na magharibi, kwenye wilaya za Magharibi A hasa na Magharibi B, ambazo kama tunavyoona hatua za awali za maandalizi zimeshaanza kwenye uimarishaji wa barabara hizo na vituo vingine vya daladala. Sasa eneo hilo ni miongoni mwa eneo litakaloimarishwa kwenye kituo cha kisasa cha daladala. Sasa tukubaliane na hali. Lengo kubwa ni kustahamili, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba huduma hizi zinaimarishwa kwa kiwango kinachotakiwa.
Nikiripoti Hadija Hathor wa habari za Mawio.